Ndiyo, Bwana Yesu asifiwe sana na jina la Bwana libarikiwe. Mimi ninazidi kumshukuru Mungu sana kwa kuweza kunielimisha na kuniheshimisha siku ya leo kuweza kusimama mbele zenu tena na kuweza kuyaongelea haya mambo ambayo Mungu alikwenda kunionyesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwamba siku ya leo ninayo ujumbe kwa ajili ya viongozi wa makanisa na viongozi wa kijamii. Viongozi wa makanisa pamoja na viongozi wa kijamii. Ninapoongelea kiongozi wa kanisa, ninamaanisha mchungaji, ninamaanisha mama wa chumba, aidha baba wa chumba, ninamaanisha kiongozi yoyote yule anayeongoza watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ujumbe ni kwa ajili pia ya viongozi wa kijamii. Viongozi wa kijamii. Ninapoongelea kiongozi wa kijamii, nadhani naeleweka, ni mtu ambaye anaweza kuwa anaongoza kabila. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mtu ambaye anaweza kuwa anaongoza kabila. Na ujumbe huu nilikwenda kuupata mwezi wa 4 wa mwaka huu wa 2024. Mwezi wa 4 mwaka wa 2024 ndio ambayo Mungu alikwenda kuniambia kwamba utoe ujumbe huu kwa ajili ya viongozi wa makanisa na viongozi wa kijamii. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kusema tu hivyo bure, bali pia alitoa na andiko ambayo inakwenda kushindikiza ujumbe huu. Kwa hiyo kabla hatujaanza, wacha tumkaribishe Mungu awe pamoja nasi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana, niko mbele zako. Yeremia akasema mimi ni kijana mdogo tu, siwezi nikaweza. Lakini Mungu akasema ya kwamba usiseme hivyo, kwa maana nitakwenda kukujaza maneno. Nami Bwana ninakwenda kusimama mbele ya viongozi wa makanisa na viongozi wa jamii. Sina nguvu wala ujasiri wa kuweza kuongea nao. Kwa hivyo Bwana, ninahitaji ya kwamba upate kuwa pamoja nami kupitia jina la Yesu. Amen. Ndiyo, Bwana Yesu asifiwe sana. Kama jinsi nilivyosema ni ya kwamba ninao ujumbe kwa ajili ya viongozi wa makanisa na viongozi wa jamii. Na Mungu pia akatoa na andiko na akasema ya kwamba niwaambie viongozi wa makanisa mambo ambayo wanayoyatenda hayajampendeza Mungu. Wacha tulisome andiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Mathayo sura ya 3 mstari wake wa 6 ndiyo andiko tuliopewa kwa ajili ya ujumbe huu. Mathayo sura ya 3 mstari wake wa 6 inasema, naye akawabatiza katika mto wa Yordani huku wakiziungama dhambi zao. Naye akawabatiza katika mto wa Yordani huku wakiziungama dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaanza na viongozi wa makanisa. Mungu hajapendezwa na gisi mnavyoongoza kanisa yake. Viongozi wa makanisa, Mungu hajapendezwa na gisi mnavyoongoza kanisa yake. Mungu akanionyesha gisi viongozi hawako wanatii masaa ya ibada. Wanaposema ya kwamba wataanza ibada na saa 4, wao wanakuja kuanza saa 4:30, aidha wanakuja kuanza na saa 5. Mungu hajapendezwa na hicho kitu. Mnaposema ya kwamba mtaanza ibada na saa 3, ambacho Mungu anataka muwe pale na saa 2:30, aidha saa 2:40, aidha dakika kabla ya ibada haijaanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hajapendezwa na hilo. Na Mungu hajapendezwa gisi mnavyokuwa mnaongoza kanisa. Kwa hiyo Mungu hapa tukisoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 3, tukisoma hapo ni Yohana anakwenda kuhubiria kuhusu toba, anakwenda kuhubiri kuhusu watu waache dhambi zao, watu waache mambo yao mabaya. Kwa hiyo viongozi, Mungu hajapendezwa na jinsi mnavyokuwa mnaongoza, hamjaongoza vizuri. Kwa hivyo Mungu anataka muziungame dhambi zenu mnazokuwa mnazifanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tuna viongozi wa aina tatu. Amena. Tuna viongozi wa aina tatu. Kuna kiongozi ambaye anayejichagua peke yake kwa sababu apate faida yake peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Tuna kiongozi ambaye anayechaguliwa peke yake, ambaye anataka apate faida kwa sababu yake peke yake. Tusome kwenye kitabu cha Mathayo, cha Yohana samani. Tusome kwenye kitabu cha Yohana sura yake ya 10. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma kwenye kitabu cha Yohana sura yake ya 10 ambayo inasema hivi. Sura yake ya 10 mstari wa 8 hadi 13 inasema hivi: wote walionitangulia ni wezi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Mwizi huja tu kuiba, kuua na kuharibu. Mimi nilikuja ili wawe na uzima, tena wao nao tele. Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humuona mbwa mwitu anakuja, akawacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu hapa anakwenda kuongelea kuhusu viongozi ambao wako pale kwa sababu ya mshahara. Yaani mtu yuko pale kwa sababu ya faida yake peke yake, anajiweka pale ni kwa sababu afaidike peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa kama seme huyu ambaye ninayeongelea hapa ni wewe ambaye unayenitazama, Mungu anataka utubu, na ikiwa kwamba sema ukiona kazi ya uongozi hauiwezi, basi uachie wale ambao wanaweza wakaongoza, ukatafute kile ambacho Mungu alikuita ukipate kukifanya katika kazi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa kwamba sema wewe ni mtu wa mshahara, Mungu anataka utubu na uache hayo mambo ambayo unayoyafanya, uongoze sawa sawa na jinsi yeye anavyotaka. Na ikiwa kwamba sema hautoweza, basi na uachie wengine ambao Mungu amewateua. Hiyo ndiyo aina ya kwanza ya kiongozi, ni mtu ambaye anayejichagua kwa sababu ya mshahara wake peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiongozi wa aina ya pili. Kiongozi wa aina ya pili ni mtu yule aliyechaguliwa na watu. Amena. Kiongozi wa aina ya pili ni mtu ambaye aliyechaguliwa na watu. Na sasa kama mtu amechaguliwa na watu, zaidi sana hawa viongozi wanakuaga na watu nyuma yao ambao wanakuaga na wasukuma, ambao wanakuaga na wapeleka. Wakitaka kiongozi aende huku ataenda huku, wakitaka aende huku ataenda huku, kwa sababu amewekwa pale na watu. Yeye haongozi watu, bali anaongozwa na watu ambao wako nyuma yake waliomteua. Kwa hivyo huyu kiongozi inawezekana hawezi hata kakemea dhambi zinazotendeka kanisani, akanyamaza kimya. Bwana Yesu aturumie sana. Kiongozi wa aina ya pili ni yule mtu ambaye anayeteuliwa na watu. Tukisoma kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza, kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ni ile ya 15 na mstari wake wa 22. Samueli wa kwanza 15:22 nasema hivi: naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikiliza ushauri kuliko mafuta ya beberu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa viongozi wanakuwa wanaongoza tofauti na Mungu, wanakuwa wanaongoza jinsi watu wanavyotaka wao. Hawapendi kuisikiliza sauti ya Mungu. Aza wanapenda kuongoza gisi wao gisi wanavyotaka. Wakati mjumbe anapowajia, aidha mshauri anapowajia, hawatosikiliza. Kwa maana hata kama seme ujumbe ukija, wanakuwa wanatetemeka tetemeka, labda watu watakimbia kanisa, aidha watu watafanya hivi na vile. Kwa hiyo anakuwa hata hashauri hata watu, anakuwa hata hakemei hata dhambi, ananyamaza kimya. Lakini Mungu Mungu anataka wale watu wanaosikiliza sauti yake. Mungu anataka wale watu wanaosikiliza mashauri wakati mtu wa Mungu anapokuja kumshauri. Kiongozi wa aina ya pili ni yule ambaye amechaguliwa na watu. Kwa hivyo sio yeye anayeongoza, bali ni watu walio nyuma yake ndio ambao wanaoongoza. Yeye yuko pale tu kama vile picha, lakini nyuma yake kuna watu wanaomwambia fanya hiki, fanya na kile, na yeye anafuata kama jinsi wao wanavyotaka. Hasikii sauti ya Mungu wala hatii sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kiongozi wa aina ya tatu ni yule kiongozi aliyeteuliwa na Mungu. Huyu anakwenda kuisikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiongozi wa aina ya tatu ni yule ambaye anayesikiliza sauti ya Mungu. Tunaangalia kwenye kitabu cha Yoshua, Yoshua sura yake ya kwanza na mstari wake ule wa 7 inasema hivi: uwe hodari na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kulia au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiongozi wa aina ya tatu ni yule mtu ambaye ameteuliwa na Mungu. Huyo mtu anakwenda kusikiliza sauti ya Mungu, anaongoza kama jinsi Mungu anavyotaka. Ikiwa ya kwamba seme maandiko yanasema ya kwamba usifanye hiki, aza usifanye hivi, aza usijipambe ya namna hivi, huyo mtu anakuwa anaongea vile vile kama jinsi maandiko yanavyosema, aidha kama jinsi Mungu anavyomwambia. Mungu akimwambia kwamba seme honya kanisa, na ataonya kanisa. Aidha mjumbe akimjia na akimwambia kwamba seme Mungu anasema hivi, anatoa ule ule ujumbe, japokuwa ya kwamba seme itakera watu, japokuwa ya kwamba seme itaumiza watu na kuwafukuza watu. Ambacho yeye analenga ni kufanya kile ambacho Mungu anataka yeye apate kukifanya. Ikiwa kwamba seme ni kukemea dhambi, atakwenda kukemea dhambi. Kiongozi wa aina ya tatu ni mtu ambaye anateuliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko tena yanakwenda kutuambia hivi kwenye kitabu cha Mathayo sura yake ya 20 mstari wa 25 hadi mwisho, inaishia hadi 28. Inasema hivi: lakini Yesu akawaita akasema, mwajua ya kuwa wakuu wa mataifa huwatawala kwa nguvu na wakubwa wao huwatumikisha. Lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu yoyote anayetaka kuwa mkubwa kwenu na awe mtumishi wenu, na mtu yoyote anayetaka kuwa wa kwanza kwenu na awe mtumwa wenu. Kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe faida ya wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiongozi wa tatu ni yule ambaye aliyeteuliwa na Mungu. Yesu akaongea yote mambo hapa, akakuja kumalizia kwamba aseme yeye hakuja kutumikiwa, bali alikuja kutumika kwa sababu ya wanadamu. Kumbuka kule kwenye kitabu cha Yohana anasema kwamba seme mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa sababu ya kondoo zake. Tena hapa anatuambia kwamba seme yoyote yule ambaye anataka kuwa wa kwanza awe nini? Awe mtumwa wenu, aidha awe wa mwisho. Yoyote yule ambaye anataka awe mkubwa awe ni mtumishi. Kwa hiyo kiongozi anapashwa kutumikia wale watu ambao anaowaongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Anapaswa kutumikia wale watu ambao anaowaongoza. Mungu anataka kiongozi wa kujishusha, sio tu ule kiongozi wa heshima. Heshima inakujaka wakati wewe unapojishusha. Hapana, sasa wewe ndio unajipandisha, mtumishi, jambo jambo baba, jambo. Hamna. Wewe unatumikia watu, unaombea kondoo, unazifungia kondoo, unazishauri kondoo, unazikemea kondoo zinapofanya mabaya, unazikemea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipindi hiki tuna viongozi ambao wanaweza wakajua idadi ya waumini ambao wako kanisani, lakini wasio wanaongea nao wanaporudia manyumbani. Ni pale tu fulani hakuonekana kanisani leo, kuna nini? Idadi imepunguka. Wanakwenda kumtembelea, sijui haonekani kanisani, sijui na nini. Sio kwa lengo ya kwamba seme wanahitaji awe kanisani kwa sababu ya kumuongoza. Ni kwa lengo kwa sababu wanataka kanisa ijae na iwe na watu wengi, ili ya kwamba watu wao wanamsifia huku, sijui fulani anaongoza kanisa kubwa, mna watu wengi sana. Amna, sio hivyo. Unapokuwa unaongoza watu, unajitoa kwa sababu ya wale watu, unawaombea, unawafungia, na kama ni kuwatembelea unawatembelea, na kama ni kuongea nao kwenye masimu unawasalimia na kuwajulia hali. Huyo ndiyo kiongozi ambaye anajitoa kwa sababu ya watu wengine. Anayetaka kuwa mkubwa atumikie wenzake, ajitoe kwa sababu ya wenzake. Huyo ndiyo kiongozi ambaye Mungu anayetaka. Na viongozi wengi ambao hawakuchaguliwa na Mungu hawako hivyo. Wao wako pale kwa sababu ya mshahara wao wenyewe, aidha wako pale kwa sababu ya watu ambao waliowateua. Kwa hivyo wanakuwa wanaongozwa, hawajali hata na watu, kwa sababu wako pale kwa sababu ya mshahara, kwa sababu ya faida yao. Wasifiwe ya kwamba wanaongoza kundi kubwa, aidha fulani naye ni kiongozi, aonekane tu mbele za watu, lakini hawajaongoza kama gisi Mungu anavyotaka. Huu ndiyo ujumbe wa viongozi wa makanisa. Mungu anataka muache njia zenu mbaya, mkatubu, mkaungame, muongoze sawasawa na gisi yeye anavyotaka. Ikiwa ya kwamba uko pale kwa sababu ya mshahara, ungama na utubu. Na ikiwa kwamba seme kazi ya uongozi uwezi ukaiweza, achia yule ambaye anaweza kaweza, aidha ambaye ameteuliwa na Mungu. Na ikiwa kwamba seme wewe umechaguliwa na watu siku ya leo, kama seme unakuaga nasikiliza watu, wao wanakuongoza, wao wanakuendesha gisi wao wanavyotaka. Leo hii tunataka uwe na Mungu anataka uwe naongoza kama gisi yeye anavyotaka. Usisikilize sauti ya watu. Kutii ni bora kuliko dhabihu. Watu wasikuongoze, Mungu anataka wewe ndio waongoze watu na uongoze kama gisi yeye anavyotaka. Na wewe ambaye umeteuliwa na Mungu, basi usimame hivyo hivyo na ukaongoze kama gisi Mungu anavyotaka, na uendelee kusikiliza sauti ya Mungu. Najua ni mengi ambayo tumekwenda kuongea, na zaidi sana kama jinsi nilivyotanguliza kusema hapo awali ni kwamba Mungu anataka viongozi hiki kitu muwe mnatii masaa ya ibada. Msiwe mnamdanganya Mungu. Mungu sio wa kudanganya danganya, wala sio mtu wa kuchezea chezea. Mnaposema ni saa 3 na ile saa 3 muwe pale mkiwa tayari, mkiwa kabisa wima. Hapana saa 3 ikiwa sasa ndo tuistale tu, amna. Saa 3 ikifika mko pale, mko tayari. Ndivyo gisi Mungu anavyotaka. Viongozi tiini masaa. Wengine wote wanaweza kafika nyuma waumini, sijasema kwamba sema wao wanafika nyuma, hamna. Lakini wewe kama vile kiongozi huo ni mfano bora. Ikiwa ni saa 3 na ile saa 3 kamili huo ni pale. Ikiwa ni saa 4, saa 7 ile kamili huo ni pale. Na pia ukashaurie na kanisa, aza watu ambao nao waongoza, wao wanatii masaa. Nadhani tunaelewana kwa viongozi wa makanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa viongozi wa jamii, kama jinsi nilivyosema, ujumbe wenu uko very simple, tena ni mfupi sana, sio mrefu. Bwana Yesu asifiwe sana. Viongozi wa jamii, Mungu amesema hivi: pendeni kuongoza kwa haki. Sio ndefu, fupi tu. Pendeni kuongoza kwa haki. Tunapoongelea haki tunajua ni nini? Ni kuongoza sawasawa, ni kuongoza sawasawa. Kwanza ni kuongoza kwa haki, inamaanisha ya kwamba usiwe unadhulumu watu, usiwe unanyanyasa watu, usiwe unabagua watu. Ninapoongelea haki nadhani nimeeleweka. Ni kuongoza sawasawa na jinsi unavyotakiwa kuongoza. Usidhulumu kia mtu, usinyanyase kia mtu, usibague mtu, usikalie mtu na kukanyaga kanyaga mtu. Mungu anataka uongoze kwa haki. Akamalizia kusema hivi, mkishataka kuongoza kwa haki na muokoke. Kwa maana hakuna mtu ambaye anaweza kapenda kuongoza kwa haki na huku asimwamini Mungu, kwa kuwa Mungu ni Mungu mwenye haki. Kwa hiyo mkitaka kuongoza kwa haki na muokoke, kwa maana hakuna mtu ambaye anaweza kapenda kuongoza kwa haki na asimwamini Mungu, kwa kuwa Mungu ni Mungu mwenye haki. Na hiyo ndiyo ujumbe ya viongozi wote, na Bwana awabariki. Amen.